Umemtaja Wema vipi? Anakuungisha kweli?
Hmm?
Anakuungishaga hapa.
Vibaya mno mzee. Nikishusha miwani anachukuaga hata 10, laba laba sana. Si mwanangu najua kitambo yule, yani kitambo.
Kama Wema unamuuziaga miwani bei gani miwani moja?
50,000, 60,000, anachukuaga miwani ya laki kwa sababu afu Wema mara nyingi miwani anaagizaga, ananitumia ni brand, anatakaga miwani ya ukweli. Kwa hiyo namnunulia muda mwingine anakuja nayo.
Miwani ya laki afu anachukua 10.
Sasa yule si unajua mzigo upo mzee.
Kwa akija kwenye shopping yako moja una uhakika na kuachia M na kitu.
Kwanza akitokea siku akija dukani kwake akipaki gari lazima nimvute duka, ambe mama njoo dukani kwanza. Namjazia jazia vitu, nachukua mzigo na kanajua leo nakaa sawa. Yeah, alafu ni mtu ambaye sijamjua leo, najua kitambo sana.
Safi. Na Shamsa vipi? Anakuja kukuungisha?
Yule hawezi kuja hapa. Hapa hawezi kuja ila mimi sometime juzi kati bibi yangu alikuwa anataka madila.
Ukaenda kununua.
Nilimwagiza anti yangu, nilimpa hela akaenda kununua. Siwezi kwenda kununua sehemu nyingine, kwa hiyo lazima nimsupport.
Alijua ni wewe umenunua.
Hamna hawezi kujua. Lakini anti yangu anamjua. Sasa sijui kama, lakini anti hajajitambulisha, alijua kaenda kununua yeye kama yeye. Anaongea mbona na anti zangu, anaongea na bibi yangu, anaongea. Unajua nikwambie kitu? Utofauti wangu mimi na Shamsa, hauwezi ukanifanya nisiongee na mama yake au nisiongee na kaka yake au nisiongee na mdogo wake. Mama yake mimi naongea naye, ananipigia simu, ananisalimia, wadogo zake wananipigia simu, naongea nao fresh. Mimi na yeye tu ndo tuna utofauti kwa hiyo hivyo mzee.
Shamsa, kama uliwahi kufikiri kwamba Chidi Mapenzi aje kuja dukani kwako kununua madera, jua ameshafika. Na tena alimtuma anti yake na akachukua mzigo. Walichukua mzigo kama bei gani?
Mzigo kama laki hivi mzee.
Unaona, afu madera si yale ya bei, kwao ni mengi.
Kama sana uzaga 20,000, sijui bei zake, unajua. Mimi sijui bei za madila, lakini anti alikuja akanibana, bibi yako anataka madila kama 5, kwa nikamtia 100, nikamtia mti, laki tunaita mti, nikamtia mti nini? Akaenda kumaliza, si unajua?
Okay. Ukirudi unawaambiaje watu wako sasa? Ukienda China, ukienda kuchukua mzigo tumalize. Ukirudi unawaambiaje? Wajiandae.
Kuna mzigo pia nashusha inshallah Ijumaa. Mzigo wangu ambao niliweka kwenye maji ulikuwa ufike nitoe Jumatano kesho, lakini wamenipigia simu wameniambia paka Ijumaa. Kwa hiyo niwaambie tu mzigo mpya paka Ijumaa utakuwepo. Karibu dukani tusapotiane, si vijana, umeona maisha yaendelee.
Bana, umetisha sana.
One love mzee. Nashukuru pia kwa interview wazee wa kazi.
Bana, naitwa Chidi Mapenzi.